Unawatoa wapi? Mimi nilikwambia nikija kufanya kazi yako sitaki madirector, sitaki makameramani ambao hawajasoma bwana.
Hizi zote namba D hizi ndugu yangu, unajua.
Poa. Basi tuendelee.
Ile dogo unanikata sana mshikaji wangu.
Achana naye, tuendelee.
Unanikata. Oe.
Director, endelea.
After shot. Umeona? Yaani wale watoto design namna gani kama wanakuwa wanavurugika yani, unajua?
Sikiliza sasa mimi ninachokifanya nataka ni
Eh.
Pause, pause. Ah, ngoja.
Mbona nizingua mshikaji wangu wewe director? Unafanya mimi sanaa wewe? Wewe unafanya mimi sanaa?
subiri, oya.
Huyu mua anafanya mimi sanaa, wewe unafanya wewe kama nani?
Sema ina
Kama nani wewe kama nani? Wewe director. Wewe director. Wewe si production manager. Unafanya nini hapa? Toka, nitakuzingua toka. Sana mambo wanapojibu kama utaibia shughuli mtoto mshikaji wangu. Mwana utaibia shughuli mtoto.
Afu wewe usituchanganye basi, afu ndio pia watu kama hawa shamba shamba si hatufagilii bwana, mbona tuletea vitu vya hivyo?
Hao watu wa Kigoma uje mwisho wa siku miausho, uje usimuuza vyombo mshikaji wangu.
Sikia, madirector wakubwa tunawajua. Wewe mwenyewe director mzuri tu, wanakuendeshaje hao?
Sasa ni kitu tunakukubali sana.
Mimi najuta kwa nini nimekuja, nimeacha familia yangu huko, nimeacha wanangu.
Maana katika kambi katika wasichana ambao wana ustaarabu, wewe una ustaarabu.
Sasa sikia. Hapa tunajidirect wenyewe. Director nipe
Bye.
baridi tu.
Ah.
Mzee wa Giruru.
We didudu.
Giruru.
Didudu.
Baridi.
Ah, nanga boy simera. Oya, ashobeka kakuru amani msieto. Chei sana. Oya, oya. Oya. Ah, huyo mtoto unajua na tabaraka unajua. Something maega nitakuja kujichotea huyo mtoto nimfungie ndani nioe nayo. Mazingira unajua. Umechemka hujachemka na wewe? Ukama. Pole mama mtu kati off.
yako kali sana.
Sio bado za kwangu mwanangu, sio kwa sahau.
Naelewa, sema ngoja nimalizie mchumba afu tunaenda kuwasha pale.
Hamna noma.
Poa. Hichi kidoto umekitoa wapi mchumba, kiko wapi?
Tanichungulie baadaye.
Hatari sana. Oya. Hii picha tunafuta au vipi?
Usifute bwana. Kwani ni mbaya?
Hii mbaya hii.
Basi futa.
Sasa hii picha nataka nifanye unyama fulani kala fulani.
Oya, hapo ni aje?
Sasa vipi?
Oya, ni aje?
Fresh.
Shwari. No, ushakopi material?
Hadi mimi sijakopi bado.
Mwanangu, mbona tunafanyana hivyo? Nimekupa kadi jana usiku. Mwanangu, kopi mimi na kadi moja naanzia kushuti asubuhi. Alafu asubuhi nikishamaliza nitakuja kuchukua nyingine na hujakopi hadi sasa hivi una edit picha, tunamaanisha nini sasa?
Hizo dharau.
Sasa mimi nazungumza, mbona panic tena? Kwani nilichokwambia ni cha uongo? Unachokizungumza ni cha ukweli, basi tuachane na hilo sawa basi no betu zile vipi betu?
Sasa mimi wewe umekuja umeziweka, hujaniambia chochote. Sasa mimi naziwekaje chaji?
Ah. Sikiliza mwanangu. La heshima kuheshimiana. Waungwana wavumiliane japokuwa waumizana. Kitu unachokifanya wewe unazingua wangu. Umeona? Wewe mwanangu sana lakini unazingua. Kwani unanichukuliaje? Wewe kama kazi imekushinda, kama vipi wewe jikatae basi. Tuwatafute watu wengine, mbona wafanyakazi wapo kibao ndugu yangu? Wewe unajua jinsi gani mimi ninavyosema huko? Mimi natukanwa huko location rafiki yangu.
Baridi, chukua basi ya watu waje kufanya hizo kazi zako.
Sijasema mimi nimevimba. Kila mtu ana nafasi yake. Lazima uelewe nafasi yangu. Nafasi yangu lazima uielewe. Lakini wewe hutaki kuelewa nafasi yangu. Umeelewa? Kwa sababu gani? Wewe unajua mimi nakutegemea. Na kama nakutegemea mimi tusilingiane basi ndugu yangu. Wewe unajua wapi tulipotoka. Mbona tunalingiana ndugu yangu? Ndugu yangu. Asante, haina shida.
Wewe nenda bwana.
Sema nini mwanangu? Yule mchizi yule kwa lile. Yaani kaongea ukweli.
Hamna. Wewe hujui. Yaani mimi tatizo yule mimi nimemzidi. Yeye ana shoot tu, lakini mimi na edit.
Ah, sasa bi mwe sawa sasa. Yeye si mwanao.
Sio mwanao sasa ndo atoke huko aje tu ananiokea mbele ya mchumba hata ungekuwa ungekubali babu.
Ah, sio mchongo mwanangu.
Vitu hivi vya kistaarabu tu unakuja wewe mwanangu edit basi au lete kadi, kama kadi haijakopiwa tukopi fast dakika 5 tu hapo. Akuja piga piga kelele ndo nini? Wewe tungezinguana hapa, ana bahati kaondoka mapema, yani hapa tungeharibiana kweli yani.
Sema fresh mtatu. Ah.
Wewe mbele ya mchumba hata dharau unachukulia poa nini mwanangu?
Hata mimi ningekusaidia.
Sio mchumba yetu unaona mchumba kwa mzuri wewe.
Wanangu, wi wa
Wa. Wi.
nimewaita hapa nina mazungumzo na nyinyi leo. Na kikao na nyinyi kidogo, maana naona vitu ndani hata viendi sawa.
Hawa wanaingilia huku, hawa wanatokea huku, hawa wanatokea huku, hawa wanaingilia huku, siwaelewi wanangu. Hamna kitu kinachofanyika. Mpaka sasa hivi jiko limenuna, hamna hata anayekumbuka kuweka kuni hapo kubandika hata maharage. Haya maisha gani tunaishi? Eh? Watu hawaishi hivyo wanangu. Sasa nataka niwapangie majukumu. Wewe binti, wewe leo zamu yako kupika.
Mimi au?
Ndiyo.
Mama siwezi. Sipiki. Mama siwezi.
Kwa sababu zipi?
Kwanza mama, katika kambi zote ambazo nimekaa, yani ndo kambi ya ajabu sijapata kuona. Kwa sababu kambi zote inatakiwa producer awe ameleta mpishi kabisa professional kwa ajili ya kupika chakula chetu. Msanii sio kazi yake kupika. Mimi nimekuja kupika, nimekuja kuigiza hapa. Sija kupika. Yaani mimi nikae jikoni, nianze kuhangaika na mamoshi, niume mafua, kichwa, nipewe script nishindwe kusoma nikaishika vizuri, nikashuti vizuri. Siwezi mama. Tanisamee. Yaani kwanza sijazoea mambo ya moshi. Sio mambo yangu ya mama.
Dada jishikilie. Uje taratibu. Bado unitoe kabisa. Yaani kama vile unioni mamangu. Hapa nina usingizi na hangover, yani nenda kupata mbili tatu kwa gani? Sielewi hapa kwa sababu kuja kunioshesha vyombo.
Kwa hiyo tukipika mtakula hamna.
Kula dua mama.
Wasanii wi.
Wa.
Wa.
Wi.
Ni ndiye mara moja kwa.
Vipi unataka kunikata miguu?
Binti hawa.
Mama, wala hata usijali.
Oh mwanangu.
Wewe achana na hao. Mimi nipange kazi yote nitafanya.
Sawa mwanangu.
Kwa sababu sasa hivi watu wameenda location, wakirudi wanatakiwa kunywa chai. Vyombo vyenyewe vichafu. Kwa hiyo hamna shida. Mimi nitafanya tu.
Haya mwanangu, nashukuru.
Yeah, ni kweli mama. Kama kuna vitu vya kupika, wewe tuelekeze tu, sisi tutafanya kila kitu. Kwa hilo sijali mama yangu. Lakini kuhusu hawa, yani hao usiwashughulikie kabisa. Ila mama nakwambia kitu kimoja. Kama nitapika mimi, yani wasanii wako leo hawali.
Hapa tuko kama Maisha Plus. Kipindi mwaka mmoja ulipitaga hivi, mwaka fulani hivi, watu walikaa Maisha Plus na walipiga pesa. Kwa hiyo unapokaa kambini, sio kwamba unakaa kwamba unaambiwa kupika unakomolewa. Hukomolewi, unajifunza. Kuna wengine wanatoka majumbani kwao hawajui kupika. Wanafika makambini wanajifunza na wanajua.
Kweli.
Wewe bado ni binti mdogo, kesho na kesho kutwa utakuja muolewe. Sasa kama mjui kupika kila kitu wavivu, kama wewe unalewa bado ni mtoto mdogo mzuri, binti umenyooka, umekaa straight kabisa, msanii mzuri, hata kama ukiingia kwenye kuigiza, lakini leo unajipa ulevi usiokuwa na msingi.
Waambie wewe ndugu yangu.
Unaweza kuolewa na watu wa vijijini, na kuolewa kijijini sio kwamba nimeharibikiwa maisha, ni kwamba mnajifunza tu katika maisha.
Mama samahani kidogo. Mama hapo na mama hapo na dada na dada na dada wewe. Mnahitajika location kule mkashuti sasa hivi. Ile si nyingine tumeshamaliza kule, mnataka mshuti nyingine.
Yeah. Haya.
Na mimi.
Wewe kwa maelezo niliyoyapata leo si huna, isipokuwa tu umsubiri PM uende kule akupepanga mkate kuni.
Ah. Kweli. Alafu mimi kwa kitu basi sikielewi. Hivi kambi ni kambi aina gani mwanangu? Kwa sababu toka juzi nimefika hapa mambo hayaeleweki, director nani, CPM nani? Yaani sielewi. Hivi kuna malipo kweli hapa?
Yaani kiukweli ukisema kambi uelewe unakosea.
Eh.
Yaani kifupi utaratibu wa kambini mbovu. Si umeelewa?
Da.
Yaani haueleweki kabisa kwa sababu haeleweki PM nani, kameramani nani, boom mic nani, yaani vitu vinaingiliana ingiliana.
Eh.
Alafu mimi nimezunguka kambi nyingi unajua.
Eh.
Nimefanya kazi nyingi sana.
Eh.
Lakini pia kazi zote
Lakini mbona mnakuwa mnaongelea mabarabarani sasa mnamfaidisha nani? Mnaongelea mabarabarani mnamfaidisha nani?
Mambo gani? Kama kuna kitu kimekochoa kwaza, kimewakera, kaeni na viongozi wenu pale muongee nao. Sasa ndio nini sasa Uswahili huo? Nendeni kambini bwana, tuna Uswahili.
Umeona sasa? Umeona? Ndo na haribu game hii. Kwa sababu gani? Siku zote toka juzi hapa huyu anashuhudi, huyu ni mwe kashuhuda, asikashuhuda asubuhi huyu. Ndo amepewa hela. Kwa mwanangu mimi hapa sielewi, mimi sielewi chochote. Nachokifanya mimi hapa sasa hivi kumfuata alinileta hapa. Huyu alinileta mimi hapa ndo atamalizana na mimi.
Sikiliza, hawa hawajalipwa na hawa ndio wanaoharibu taratibu wote wa kambi. Kwa sababu hata viongozi wenyewe ndio wanakuwa wako busy sana na wanawake. Lakini pia hawa wasikuumize kichwa. Umeelewa? Mimi binafsi mimi nishachukua changu. Mimi sifanyagi kazi bure. Yaani huyo director ni mwanangu sana Nyande, lakini huaga nifanyishaji kazi bure. Kwa hiyo hawa achana nao. Hawa si unajua mangedele kamera hawa. Akipiga simu bwana njoo shoot wasio. Lakini kiukweli taratibu ya kambi hii sio mzuri. Na kama mimi siku nyingine wananipigia simu tena director yule, siwezi kwenda kufanya kazi yake. Yaani siwezi kabisa.
Da, mwanangu. Sema nini kausha?